Katika upande wa demokrasia, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema jimbo la Iringa mjini kimeripotiwa kususia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo. Taarifa ya kituo cha redio cha Nuru FM imeeleza kuwa mwenyekiti wa Chadema katika jimbo hilo Frank Nyalusi amesema wamefikia uamuzi huo kutokana na kutotendewa haki kwa mawakala wao, ikiwemo kutopokelewa na wengine kunyimwa vibali. Ingawa imeelezwa kuwa msimamizi aliwaruhusu mawakala kusimamia zoezi hilo baada ya majadiliano. Awali, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba akiwa katika kituo chake cha kupigia kura alisema waliamuru kusitisha kwa muda mchache zoezi la upigaji kura ili mawakala wa Chadema wagongewe mihuri kwenye fomu zao ili vyama vyote vishiriki uchaguzi. Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini na mbunge wa zamani wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kupitia mtandao wake binafsi wa X Twitter amechapisha chapisho linalozungumza kwamba ameamua kujiondoa kwenye huu uchaguzi. Namnukuu hapa Godbless Lema akizungumza ama maneno aliyoyachapisha kwenye ukurasa wake huo wa X Twitter. Nimepokea taarifa kutoka sehemu zote takriban kanda ya kaskazini. Nimeridhika kwa kiwango cha kutosha kabisa kuwa hatuna uchaguzi. Nafahamu maazimio ya kamati kuu juu ya msimamo wetu juu ya ushiriki wa uchaguzi huu. Tatizo ni kubwa kuliko hatua tunazoweza kuchukua kwa sasa bila tathmini ya kina yenye utayari wa kuzikana nafsi zetu. Kwa hiyo maamuzi yoyote hata kama ni ya kujiondoa katika hatua ya sasa yatakayofanywa na jimbo lolote baada ya tathmini sahihi, mimi binafsi sitakuwa na mgogoro nayo. Fanyeni tathmini katika maeneo yenu, kisha fanyeni maamuzi ya kijasiri katika kuamua mwelekeo wa uchaguzi huu. Mimi Godbless Lema kwa hatua ya sasa nimejitenga na nafikiri napaswa kuwa kwenye kikao kitakachojadili hatua mpya za kutafuta thamani na utu wa nchi yangu bila kuogopa mateso na mauti. Godbless Lema ameyazungumza hayo siku ya leo Jumatano tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024 kupitia katika ukurasa wake binafsi rasmi kabisa wa X Twitter. Lakini pia kwa upande mwingine, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasusia uchaguzi serikali za mitaa Temeke jijini Dar es Salaam wawaondoa mawakala vituoni. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Temeke Dar es Salaam kimetangaza kususia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024 unaoendelea sasa, kutokana na kile walichodai kuwa fomu za mawakala wao zimebadilishwa vituo, hatua iliyopelekea mawakala hao kushindwa kuingia kwenye vyumba vya kupigia kura ili kutimiza majukumu yao kama kanuni inavyoelekeza. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Temeke Benitho Mapinga amesema wamesusia uchaguzi katika wilaya hiyo kutokana na sintofahamu zinazoendelea kwenye maeneo mengi ikiwemo katika mtaa wa Keko Machungwa, ambako amedai kuwa viapo vyote vya mawakala wa Chadema eneo hilo vimechezewa, ambapo wamebadilishiwa vituo vya kusimamia uchaguzi sambamba na kuwacheleweshea kuwapa viapo vyao, kwani wamewapatia viapo hivyo wakati ambao zoezi hilo limeshaanza. Wamefanya haya yote wakitambua wazi kabisa kuwa wakala ni mali ya chama. Wanambadilishiaje direction wao? Wakala hausiki na tume, yaani TAMISEMI, tunamlipa sisi kwa kila kitu. Tumemgharamikia sisi kufika popote pale, lakini wao wameamua. Kwa hiyo msimamo wetu na msimamo wangu kama mwenyekiti wa wilaya hii, nimeamuru mawakala wote wa wilaya hii waondoke kwenye vituo vya uchaguzi. Huyu ni mwenyekiti Mapinga wilaya ya Temeke. Kwa upande wake Michael Peter Mbuya ambaye ni mjumbe wa Chadema wilaya ya Temeke amesema yeye ndio kiongozi wa chama aliyehusika kwenda kuchukua viapo na kuwatambulisha mawakala wao. Saa 1:55 asubuhi niliwapeleka mawakala wangu katika vituo vyote vya mtaa wetu wa Keko Machungwa, ambapo vituo vilikuwa 28, yaani serikali ya mtaa vilikuwepo 8, barabara ya Mkenga 4, shule ya msingi Baraksi 16. Baada ya kufika kwenye shule ya msingi Baraksi tukaambiwa tutoe viapo. Nikampigia mtendaji wa kata, yeye akasema ameshamkabidhi mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa ambaye anaitwa Sara Saidi, baada ya kufika kwa mtendaji wa mtaa akatuzungusha mpaka kufika saa 2 kamili asubuhi. Tukamwambia muda unaenda, tupe viapo. Yeye akaita polisi akasema tunamfanyia vurugu. Huyu ni Mbuya akizungumza. Mbuya ameendelea kufafanua kuwa baada ya polisi kufika wakamwambia mtendaji akabidhi viapo, ndipo mtendaji akawakabidhi viapo viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao nao walienda kuwakabidhi moja kwa moja mawakala wao, na hapo ndipo waliposhangazwa kuona vituo walivyowapangia mawakala wao vimebadilishwa. Hicho ndicho kinachoendelea hadi hivi sasa katika uchaguzi huu uliofanyika siku ya leo, siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024. Katika updates mbalimbali kuhusiana na uchaguzi wa siku ya leo, sisi tutaendelea kukujuza mapya yanayoendelea kujiri kuhusiana na siku ya leo katika siku hii ya uchaguzi, siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024. Kikubwa ni kusihi tu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Lakini pia usisite na usiache kutoa maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment ama hapo chini kwenye upande wa maoni, uzungumze kuhusiana na habari hii tuliyokusogezea. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika habari nyingine.